Info Channel. Subscribe now.
Anaweza kujiepusha kwa njia nyingi na njia tofauti tofauti, lakini one of all ni kwamba kuwa katika misingi sahihi na kusimama katika kile ambacho unaona kiko sawa, kwa sababu ni elimu ambazo tunajaribu kuelimishwa each and every day. Sio kwamba ni kitu kigeni, tunaelewa kabisa tukifanya hiki tunakosea, tukienda hivi inakuwa ni tofauti. Lakini pia kitu kingine ni changamoto ni nyingi na ni kubwa, kwa sababu mpaka mimi kufikia hapa kuna changamoto nyingi sana ambazo nimekutana nazo kama kijana. Nikiongelea mimi nishekwa, kwa lugha ya Kitanzania ambayo imezoeleka, nishekwa bahamedi. Sawa. Sasa unapokuwa bahamedi, kwanza kabisa kuna ile mind ya watu wengi ambao wanaamini kwamba yule anayemsave bia akienda pale bar au akienda sijui ni wapi, yule anayemsave moja kwa moja basi yuko pale kwa ajili ya kuuza mwili wake. Umeelewa? Anakuwa hapewi ile thamani au heshima ambayo anatakiwa kudeserve. Japokuwa sometimes mtu anaenda pale unakuta ana watoto wake amewaacha nyumbani, ana familia ambayo anailea, lakini anawahudumia through ile kazi ambayo anafanya pale. So wanashushwa ile thamani. So nilipitia katika misingi hiyo. Lakini mimi nilikuwa nafahamu nini ambacho nakitaka, nini ambacho nakihitaji. Niko pale kwa ajili ya kufanya kazi, niko pale kwa ajili ya kutafuta ugali wangu na riziki pamoja na wazazi wangu ambao wananiangalia nyuma yangu. Kwa hiyo nilikuwa focus. Nilifocus na kilichonipeleka pale. Umeelewa? Pale mtu anapokuja na matamanio yake, wewe utakapoonyesha kwamba mimi ninachokifanya ni hiki hiki sifanyi, sidhani kama mtu anaweza kukulazimisha.
Okay.
Lakini ukiwa unamuonyesha kwamba na wewe uko tayari kufanya vile vitu, lazima, yani ndio maana kunatokea maambukizo, vitu kama hivyo. Yeah.
Mtoto wa kike wa Kitanzania, la mwisho, mtoto wa kike wa Kitanzania, kwa yote ulioangalia changamoto ya mtoto wa kike anatafuta mpaka anapofikia, unaweza ukamwambia afanye nini kujiepusha na maambukizi ya virusi?
Yeah. Kwanza kabisa,
Ni rahisi kuwa na msimamo kwanza wakati una hustle.
of course, kama unajua unachokitaka, lazima utakuwa na msimamo, kwa sababu bado hujakipata. Ukiachieve unachokihitaji ndio unaweza ukasema kwamba mimi sina msimamo. Lakini kama unajua kabisa kwamba lengo langu ni hapa, unaweza kuangalia stage ambazo mimi nimepitia. Mimi nilikuwa bamedi, lakini sasa hivi ni mwanamuziki ambaye naimba na still pia nina nafasi yangu katika jamii. So ni mbali sana mpaka kufikia huko. Umeelewa? Lakini nilikuwa najua kabisa kwamba ninachokihitaji mimi ni kufika pale. Nahitaji kuwa mfanyabiashara na nahitaji kuwa na heshima pia katika jamii. Sio kuwa mwanamuziki ambaye nitauza tu, nitavaa nguo za uchi, nipige picha mitandaoni nionekane ili nipate fame. No, nahitaji kitu ambacho kiko ndani yangu ndo kinifikishe pale. Yes.
Thank you so much.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.